Maeneo yanayohusishwa na Marekani katika mataifa ya Ghuba pamoja na miundombinu ya nishati. Milipuko imesikika mapema leo katika miji mikuu ya Doha, Qatar na Manama nchini Bahrain.
Naam, asante sana Babu Abdalla kwa taarifa hiyo. Afrika inakabiliwa na athari zinazoongezeka kutokana na mgogoro wa Mashariki ya Kati. Bara hilo limo katikati ya mabadiliko ya kijeshi, kiuchumi na kidiplomasia na haliwezi kubadilisha chochote. Wakati huo huo, bei za mafuta duniani zinaendelea kupanda na usafirishaji wa baharini unakumbwa na vitisho vinavyotokana na mzozo huo, hali inayoongeza mzigo kwa uchumi dhaifu wa mataifa mengi ya Afrika. Zaidi anasimulia Saumu Njama.
Baadhi ya nchi za Afrika zina vituo vya kijeshi vilivyo karibu na maeneo yaliyo hatari kutokana na kuwa katika umbali unaoweza kufikiwa na makombora ya Iran. Katika pembe ya Afrika, Djibouti na Somaliland ni miongoni mwa maeneo yanayoweza kulengwa endapo mgogoro utapanuka. Djibouti ina kambi kubwa ya kijeshi ya Marekani iliyo karibu na Yemen, ambako waasi wa Houthi wana silaha nzito zinazotolewa na Iran. Somaliland nayo inahusishwa na uwepo wa bandari na kituo cha kijeshi cha Berbera kinachoendeshwa na Umoja wa Falme za Kiarabu ambao ni wapinzani wa Iran. Israel pia imekuwa nchi ya kwanza kutambua rasmi uhuru wa Somaliland kutoka Somalia, na vyanzo vya kidiplomasia vya magharibi vinasema huenda tayari kuna wanajeshi wa Israel katika eneo hilo. Kiuchumi.